Bwana Juma Lokole amevunja ukimya naye bwana ametia neno kwenye hii video ambayo imeteka hisia za watu, video ambayo imeliza watu, video ambayo imegusa watu, video ambayo Paula namwambia mama yake kuwa hataki kumuona akiwa anamwaga machozi wala anapitia huzuni, anapitia shida katika maisha yake. Paula leo akiwa anasherehekea pamoja na siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa mama yake. Paula bwana katika kumuishi mama yake happy birthday, amemtaka mama yake kuwa asihuzunike tena, asipitie, asilie tena. Yani apende kumuona Kajala Masanja akiwa analia, pendi kumuona Kajala Masanja akiwa anamwaga machozi kwa sababu ya vitu fulani katika maisha yake. Anapenda siku zote kumuona akiwa na furaha, kitu ambacho Kajala kimemliza watu, wanasema kimewaliza. Paula ameongea kwa uchungu sana. Sasa Juma Lokole bwana pia naye bwana amebidi atie neno kwenye hii video ya Paula na mama yake.
Naomba ukae mwaka wako wa mwisho wa kuteseka, uwe na furaha siku zote, uwe na amani. Ujue kuna watu tunakutegemea. Nakupenda sana.
Stop crying.
Kila nikikuona unalia nakuwa naumia. I wish ningekuwa na uwezo wa kufanya kila kitu uwe na furaha. Usahau your past, uwe happy always.
Thank you.
Watu hawajui lakini you are the best mom. People don't know, lakini yani you are the best. Mi watu wanaweza wakaniona mimi ni mtoto mbaya, labda wewe ni mama mbaya, lakini no, you're not. People don't know. I hope you'll always be happy from now on.
Thank you.
Uwe strong, uwe na moyo mgumu, usilie. You have to take care of yourself. Eat healthy, pray. Make sure you pray every day. Mimi nakupenda sana. Your friends are here also, they love you.
Sawa.
Promise me from now on you won't cry. You won't have any kind of stress. Please.
I promise.
'Cause unakuwa unaniumiza sana. People don't know, lakini it's very painful kwangu. Some of your friends know. Lakini you have to know wewe ni mtu mzuri sana. Don't have any regrets. Please. Naomba Mungu akupe maisha marefu. Maisha yangu bila wewe yani hakuna kitu. You're my everything.
It's okay, Paula. I love you.
I love you more.
So kama ambavyo tutoka kuangalia, Juma Lokole bwana kaiposti kupitia ukurasa wake wa Instagram kusema maneno mazito mpaka na mimi nimelia. Maneno mazito sana haya mpaka na mimi nimelia. Huyu anasema nimelia sana, anasema huku mkoani nilipo watu wanadhani nimemisi nyumbani. Huyu anasema you are the best mom. Watu tu ndo hawajui. Mungu nilindia mama yangu na mama wa wengine wote kwa ajili ya watoto wao. Anasema mimi nisia na mama, sina wa kuongea naye hivi. I really miss my mom. Huyu anasema nitamlea mwanangu vizuri, siku dunia ikinigeuka atasimama na kuniambia hivi. Huyu anasema da, nimejikuta na mimi nalia huku Harmonize mshenzi sana yule. Huyu anasema sasa kama Kajala Masanja anateseka, mimi wabuza nateketea kabisa. Huyu akaja akasema ameniliza sana for real. Jamani, who is cutting onions? Huyu akaja akasema movie gani hii tena mpya? Huyu anasema I wish my mom aamke nimwambie maneno kama hayo. Huyu anasema sisi ambao hatuna mama tukiona hivi tuna enjoy, tuna wish mama zetu wangekuwepo. Huyu anasema Kajala Masanja angejitafutia lizee lake limoja akatulia kabisa, akaacha kuwa anamliza mwanae.
Huyu anasema hii ni yetu wenye mama, rest in peace, kwamba hii ni yenu wenye mama, rest in peace my lovely mom. Huyu anasema rest in peace my lovely mom. Rafiki wa kweli ni mama mzazi tu basi, wengine wote sogeza siku za kufa tu basi. Huyu hapa anasema, anasemaje huyu? Huyu hapa anasema rafiki wa kweli, amerudia komenti. Kila mtu anarudisha kamasi ndani. Huyu anasema yote hayo kafanya mwanetu wa Goba Zaraboy. Pass me weed, I wanna say something, some real. Aya bwana, huyu akaja akasema mbona nimelia sana jamani. Anasema I love it. Sasa kwamba yote haya kayataka Konde jamani. Yote haya kayataka Konde jamani. Huyu anasema anamsumbua sana Kajala mbwa yule. Huyu anasema ambao tunajua haso za mama zetu ndo tunaelewa. Huyu anasema kabisa kwa sababu kwamba na mimi yani kwamba na mimi ana atakuja kuniambia hivi hivi jamani. Huyu akaja akasema kuwa anasemaje huyo? Anasema watu hawajui lakini I am the best mom. Huyu akaja akasema kuwa mimi na mwanangu hapo baadaye atalia zaidi ya Paula walai tena. Huyu akaja akasema kwamba da, nimeshindwa kujizuia kucheka. Anasema wewe sio mzima kabisa. Unachekesha, unachekesha kwenye majonzi. Huyu anasema hakuna mama mbaya hata akiwa kichaa. Huyu anasema kabisa kabisa kabisa, always mom is the best. Kwa sababu kwamba kweli kabisa hata mimi usinge nambia mamangu mbaya nikakuacha we. Huyu anasema hakuna ila tuambie ukweli mama zetu wakiteleza, sio tunamfata mama anavyofanya na kumchekea. Anasema akivua unavua, akitembea uchi unatembea uchi, hapana. Huyu anasema hakunaga kabisa, kwa sababu kwamba hapana, hapa anaonekana kabisa kamaanisha Paula hajui kuigiza, akiwa anaigiza utamuona tu kama kwenye zile reality show zao. Hapa naona amemaanisha kwa kila anachokiongea. Huyu anasema shua kabisa, kwa sababu ashakuwa mama anajua uchungu. You are the best mom, people don't know. Huyu anasema Mungu nilindie mamangu na wamama wa wengine wote kwa ajili ya watoto wao. Huyu anasema kwamba nitamlea mwanangu vizuri, siku dunia ikinigeuka atasimama na kuniambia hivi. Da, nimejikuta nalia huku Harmonize mshenzi sana yule. Huyu anasema Harmonize kafikaje hapo? Huyu anasema kwamba anasemaje? Huyu anasema kuwa nimelia sana huku mkoani, amerudia comment by the way. Huyu akaja akasema da, watu hawajui lakini Kajala ni mama bora sana. Huyu anasema natamani nimwambie dada yangu maneno kama haya na anielewe, natamani. Huyu anasema mimi pia yani namwambiaga kama kuna maisha mengine nitamchagua tena awe dada yangu. Huyu akaja akasema kuwamwambia kuelewe sana. Huyu anasema kwamba dada yupi kwanza? Haya, huyu akasema kwamba people don't know, nauza mashuka. Huyu akaja akasema kuwa sasa mbona nimelia sana. Huyu anasema kwamba this is kwa wote ambao wamekuzwa na single mom. Huyu akaja akasema kuwa so sad walai, mama ndo kila kitu katika hii dunia. Huyu anasema da, nimelia sana.